Hii shida mumerudia hiyo shida tu bado. Soma tusikie.
Basi wakamwambia, yuko wapi baba yako?
Aha. Hawa walikuwa wanamuuliza Yesu, yuko wapi baba yako?
Yesu akajibu,
Yesu akajibu, mimi hamnijui
mimi hamnijui wala baba yangu hamumjui.
Hivyo ndivyo ilivyo Waislamu leo, hawamjui Yesu, na ukiwauliza hata babake Yesu hawajui. Sule ameongelea Yesu kuzaliwa na Mariam na akaweka hoja za sifa za uungu kwa Yesu anapozaliwa na Mariam. Akasema Mungu hazaliwi, Mungu hazaliwi, na ukiona mtu anayezaliwa hawezi kuwa Mungu, na Yesu amezaliwa na Mariam. Sasa naomba usikilize Sule, hoja nitakayekuachia hapa, na kama we ni kidume uje upite. Sikia msomaji, kwanza nisaidie 8:58 Yohana kwanza.
Mwalimu, 8:58 kitabu ni cha Yohana.
Ndiyo 56, soma 56.
Biblia inasema 8:56 kitabu ni cha Yohana.
Twende.
Inasema hivi, Ibrahimu baba yenu
Wayahudi walikuwa wana shida kama ya Sule leo. Wayahudi wanaulizwa na Yesu, Ibrahimu baba yenu Aha.
alishangilia vile atakavyoiona siku yangu, naye akaiona akafurahi.
Maliza. Subiri. Yesu anawafundisha Wayahudi ya kwamba Ibrahimu alimuona Yesu. Wayahudi ni kama Sule, wanajua Yesu amezaliwa na Mariam. Kwa hivyo ukiuliza Sule kati ya Yesu na Ibrahimu nani mzee, atakwambia Ibrahimu ni mzee kuliko Yesu, maana Yesu amezaliwa na Mariam. Teremka na andiko.
Basi Wayahudi wakamwambia, wewe hujapata bado miaka 50,
Hey, twende. Wewe hujafikisha miaka 50 na wewe umemuona Ibrahimu?
nawe umemuona Ibrahimu? Yesu akawaambia,
Yesu anamwambia Sule leo,
amin amini nawaambia,
amini amini nawaambia.
yeye Ibrahimu, yeye Ibrahimu, yeye Ibrahimu, yeye Ibrahimu asija kuwako,
Rudia, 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 maliza. Wakati Ibrahimu alikuwa hajazaliwa.
mimi, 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 mimi niko.
Rudia, rudia, rudia. Swali kwa Sule sasa. Yesu wakati alipokuweko kabla Ibrahimu alikuwa amezaliwa na Mariam? Na kama alikuwa amezaliwa na Mariam, kati ya Mariam na Ibrahimu nani mzee? Lakini Yesu na Ibrahimu, kwa mujibu wa Yesu, Yesu ni mzee kwa Ibrahimu. Sasa swali kwa Sule, Yesu wakati alipokuweko kabla Ibrahimu alikuwa nabii ama alikuwa nani? Uje ujibu hapa. Uje ujibu hapa. Hiyo ni hoja nimekuwekea. Sasa akaja akasema Mungu hawezi kuwa na ukoo, na Yesu anaitwa wewe Yesu ni ukoo wa Ibrahimu, ni ukoo wa Daudi. Msomaji, kwanza nisaidie Warumi 1:3.
Mwalimu, Warumi 1:3
Nimtie chuoni kitu ya kwanza. Aha.
inasema hivi, kitabu ni cha Warumi 1:3, Biblia inasema yani habari za mwanawe
Inasemaje? Twende. Yani ya habari za mwanawe aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi.
aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili.
Kumbe kuna jinsi ya mwili. Yesu amezaliwa kwa ukoo wa nani?
Wa Daudi kwa jinsi ya mwili.
Kwa jinsi ya mwili. Sasa tunauliza Yesu sasa, wewe Yesu umezaliwa kwa jinsi ya mwili katika ukoo wa Daudi. Sasa nisaidie 22:40 kitabu cha Mathayo. Hii ndio shida Waislamu hawajui.